Mazonge, wewe umemaliza kula ugali sasa hivi wewe? Mbona na maembe mabichi tena?
Mama, muda mwingi najisikia kichefuchefu. Nikimaliza kula na hata kama sijala. Yaani hata kichefuchefu hakiniishi.
Mazonge, una mimba?
Mama, mimi sina mimba. Naipataje mimba mtoto mdogo kama mimi mama?
Sikiliza nikwambie Mazonge, mimi ni mama yako na isitoshe mimi ni mtu mzima, na mbali kuwa mimi mama yako, mimi ndo rafiki yako wa pekee, napaswa kujua changamoto na matatizo yote unayopitia. Mazonge, hebu kuwa mwazi kwangu, huo ujauzito ni wa nani?
Hapana mama, mimi sina mimba. Itakuwa tu ni uchovu, ila nitakaa sawa.
Mazonge, una mimba, una mimba mwanangu. Mimi sio mtoto mdogo wewe.
Namba unayopiga haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayopiga haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Hivi we jamaa, unajikuta nani hasa? Na unadhani nimekuozesha dadangu kwa ajili ya kumpiga? Sawa, una haki ya kumpiga kwa sababu ulikuja nyumbani kwangu na ukamtolea barua na nikakuhalalisha umuoe, na ulikuja kwa mapenzi yote na nikategemea utamwendo kama vile ambavyo ulivyokuja na yale mapenzi.
Kumbe unajua kama umenihalalisha kwa yule ni mke wangu. Sasa sijajua kama hapo unaniuliza maswali, unanisema, unanigombeza. Mimi sijaelewa. Sikia, yule ni mke wangu halali na nimetoa mahari mlioitaka. Au mimi nadaiwa mahari? Bila shaka sidaiwi chochote kile. Nimeoa kwa gharama ambayo mmeitaka nyinyi. Kwa hiyo sasa mnavyoanza kuanza kuingilia maisha yangu na washangaa sana, unajua. Kwani mke wangu akinikosea nikimpiga, kwani kuna shida gani? Mwanamke unajua kama mtoto, atembei bila viboko. Kwa hiyo akikosea mimi nadunda, akikosea mimi nadunda kama kawaida tu. We nani unipangie maisha yangu? Hali ya kuwa tayari mshaniozesha mwanamke wewe. Wewe mpaka sasa hivi ni shemeji yangu tu. Hauna mamlaka yoyote juu ya ndoa yangu. Kwa hiyo wewe angalia. Angalia huu mchezo unavyochezeka, sawa? Achana na maisha yangu.
Vipi mwanangu, mbona unalia? Kwema utokako? Mbona unalia?
Sikia Wanda, mimi nimeshakwambia wewe unatakiwa unisikilize mimi tu, sawa?
Wala usio na wasiwasi. Umenielewa mtoto mzuri?
Hapana, mimi naogopa. Alafu wewe ni shemeji yangu, sitaki aje atokee kama aliyotokea mwanzo, maana sitaki matatizo na mume wangu.
Ah, sasa Wanda, huyo mume wako atajuaje? Eh? Labda umwambie wewe, maana hii ni siri yetu, na mara hii haitakuwa nyumbani kwako ujue. Umenielewa hapo? Kutakuwa tofauti kabisa na pale.
Oya wewe. Unamchukua mke wangu unaenda naye wapi? Au ndo umeanza? Kwani nilikwambiaje? Nitakutia bisu la roho wewe.
Da, pole ndugu yangu, huo ni mtihani kweli yani. Sasa huyo mke wako atakuwa ameenda wapi?
Nimejaribu kumpigia simu mara kadhaa hivi, lakini hapokei simu zangu. Nikajaribu pia kumpigia simu mamake, lakini na yeye hapatikani.
Jaribu kufanya hivyo mara kwa mara, unaweza kupata suluhisho la tatizo na unaweza kujua ameenda wapi.
Sawa kaka, nitafanya kama unavyonielekeza.
Sawa sawa,
Nikutakie jioni njema.
na kwako pia kaka.
Ni kosa gani hilo uliomkosea mume wako nyumbani hadi amekufukuza nyumbani? Mbona kijana wa watu wanaonekana ni mpole sana?
Mume wangu mimi hajanifukuza nyumbani, ila nimeamua mwenyewe tu kuondoka.
Kama hajakufukuza, ulipata wapi ujasiri wa kuondoka kwa mumeo wa ndoa? Hivyo ndio ulivyofunzwa Mkoleni?
Mama, mume wangu mimi hajanikosea, ila mimi ndio nimemkosea mume wangu, kwani kitu nilichomkosea alikishuhudia na hakuongea chochote, hivyo mimi imenipa wasiwasi wa kuondoka nyumbani.
Mwanangu, ndio maana mimi nilikuuliza kosa gani ulilomkosea mume wako?
Sijui nikupe adhabu gani ili uache kuwa karibu na yule bwege yule Mapoi.
Lakini mimi sina makosa, yeye ndo ameanza kunisimamisha na kuanza kuniongelesha.
Lakini si nilishakukataza usikae naye karibu? Ndiyo ndugu yangu, lakini sio sababu ya kukaa karibu na mke wangu, na nimekukataza sana. Sijui hata nikwambieje ili uweze kunielewa.
Mume wangu hapo unanionea, lakini.
Nakuonea? Nakuonea sio?
Nadhani mama amejua kila kitu kuhusiana na hii mimba.
He, amejua? Amejua juaje tena? Mbona umsala mazonge? Ah! Mazonge. Ah!
Mimi kanikuta nakula maembe na chumvi. Hapo ndipo alipokuja kujua kwamba mimi nina mimba. Lakini hata sijamwambia ukweli kama nina mimba.
Mazonge uloho huo, daiza uloho. Unaanzaje kula maembe na machumvi? Mimba mimi changa hii. Mtu naanza tu kilo kiono unaanza kula. Uloho huo. Ah. Sasa nakuomba usije ukawakubalia wazazi wako kwamba una mimba. Tafadhali.
Siwezi kufanya hivyo, mimi ninajielewa.
Basi sawa, lakini imeshakuwa jau.
Ehe, nimekumbuka. Vipi kuhusu ile hela niyokupa ukatoe mimba, vipi? Umefanikiwa kutoa?
Ile pesa nilienda kulipa ada ya shule, lakini utakaponipa nyingine nitatoa.
Sasa ni wewe hela ambayo inatakiwa ukatoe mimba unaibadilisha kuwa hela ada. Sasa utasomaje nani hiyo shule na hiyo mimba? Si umeshindwa kutoa mimba? Hizi hapa.
Na hata sitoi. Tutazaa. Ananijua ananisikia, mimi ndo Mazonge.
Nimeongea na baba yake muda sio mrefu. Ameniambia kwamba Rola yupo nyumbani kwake, lakini hakuna chochote kile ambacho amekiongea kuhusiana na makosa ambayo amenifanyia.
Kwani wewe ulimpa talaka?
Hapana, sijampa talaka. Huenda ni kwa sababu nilikuwa kimya kwa muda mrefu sana kuhusiana na lile jambo. Sijaongea kitu chochote kile. Huenda ile jambo limefanya akarudi nyumbani kwao.
Hapo mimi nadhani kuna kitu cha kufanya hapo.
Unadhani natakiwa kufanya kitu gani hapo?
Subiri nifikirie kwanza, alafu nitakwambia nini cha kufanya.
Kangu niache utaniua mtoto wa mwenzio.
Leo ndo nakuua. Nataka uniambie pesa zangu umepeleka wapi na jana ulilala wapi kabla sijakuua.
Kangu nasema ukweli.
Asema.
Hela nilichukua nikaenda kumpa Mazonge. Akaenda kutoa mimba na ujauzito wangu.
Mazonge? Mazonge ndio nani? Ina maana wewe unashindwa kunipa mimi ujauzito ndo kumpa Mazonge?
Kangu ujauzito sipangi mimi. Hiyo ni mipango ya Maulana.